Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na karibu tena kwenye vipindi vyetu. Jina langu ni Catherine Yamena Ontita. Kipindi chetu ni Storyline, na leo nimetembea pale Mere. Mere iko pale Malindi, hapo ni Coast. Basi kama hujatembea hapa utaanza kuona miembe na miti mingine mingi mingi ambayo inapatikana Coast. Sasa nina mgeni na mgeni wangu jina lake ni Jane K.
Kache.
Kache. Ah, lazima nishike ile Jane Kache. Dada Jane, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, nilikuona pale salon unafanya kazi ya kushuka nywele.
Mm. Ndio.
Ah, sio kushuka nywele tu, pia unafanya, wanasema aje sasa mambo ya kufanya blow dry, kuosha. Hivyo sasa wewe ni daktari wa nywele.
Daktari wa nywele.
Niseme hivyo. Ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa Mijomboni, but baada ya muda tukakuja Mere kununua plot na tukaanza kuishi.
Oh, Mijomboni ni wapi sasa hapa?
Mijomboni ni Gede kwa ndani.
Oh, okay. Hivyo mlihama ukiwa mdogo?
Eh.
Mlikuwa watoto wangapi?
Tulikuwa watoto wawili.
Wawili. Mlihama na wazazi wote?
Ndio.
Okay. Hivyo sasa ulisoma hapa Mere?
Nilisoma Mere SDA Primary School. Kamaliza nikaenda Barani Secondary School. Kumaliza Barani Secondary School nika join ECD.
Oh, ukafanya yale masomo ya walimu wanafunza watoto wadogo.
Baada ya hapo nikaenda Mombasa, nikapata bwana, nikaolewa.
Okay, sasa kabla hatujafika hapo, unakumbuka mwaka ulianza shule? Ni kitambo lakini.
Ni kitambo.
Aha. Lakini ulipomaliza hivi ulipenda kazi ya ECD.
Eh.
Ulifanya wapi?
Nilifanyia Malindi na Mombasa.
Okay. Na pale Mombasa uliajiriwa?
Niliajiriwa.
Aha. Na wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Aha, Msabato.
Msabato.
Kwa hivyo wazazi walikulelea ndani ya kanisa.
Ndio.
Aha. Are you the first born?
Yes.
Okay. Sasa niambie sasa, haya maisha sasa ya usichana yaliisha mapema inaonekana. Yule bwana ulimpata wapi?
Okay, bwana tulikutana kwa kampuni za Pathfinder nikiwa mwalimu.
Oh, kwa hivyo pia alikuwa ni Msabato?
Ndio.
Aha. Na mlifanya harusi? Okay. Ah, ilikuwa ni ndoa nzuri basi.
Ilikuwa nzuri.
Huu ulikuwa ni mwaka gani?
2012.
2012. Okay. Sasa hivi unaongea ni kama hamuishi na yeye tena.
Ndio.
Aya, niambie sasa. Lakini wakati mlikutana alikuwa mtu mzuri?
Alikuwa mzuri.
Aha.
But sasa huwezi jua ubaya wa mtu mpaka uishi naye ndio utajua.
Haya, niambie ni nini hasa kilikutendekea? Yale maisha ya ndoa yale ulianza kugundua aje kwamba huyu mtu sio yule nilikuwa natarajia?
Okay, after kuolewa nikiwa na mimba ndio shida zilianzia hapo. But sasa nikasema mwanamke ni kuvumilia, nikajaribu kuvumilia, lakini mwishowe nikaona ni kama najidanganya tu bure. Manake nikiwa na mimba ilikuwa anaweza toka anytime, akirudi anaweza rudi hata late, lakini ukimuuliza ni vita. Sasa nikavumilia, nikipigwa nikavumilia.
Na wakati huo alikuwa bado anaenda kanisani?
Anaenda kanisani.
Eh. Na wewe unaenda kanisani?
Eh.
Yaani mara ya kwanza ilikuwaje sasa? Nataka unipe tuseme kwa urefu kidogo. Mumeoana, yale maisha ya kwanza kwanza yako sawa?
Maisha ya kwanza kwanza alikuwa sawa.
Aha. Unafanya kazi na yeye anafanya kazi.
Eh.
Aha.
Alafu ghafla akaja akaniambia hakuna kufanya kazi, kaa nyumbani.
Aha.
Sasa nikamuuliza kwa nini nisifanye kazi, nikae nyumbani? Ananiambia mimi ndo kichwa hii nyumba, nimesema usifanye kazi, kaa nyumbani.
Mhm.
Nikaona sina namna, ikabidi nikakaa nyumbani. Kukaa nyumbani nilikuwa nacheza chama. Nacheza chama, mwishowe nikachukua pesa kwa chama, nikafungua biashara tu hapo mlangoni ili nisiende mbali, nikae tu nyumbani.
Mhm.
Sasa biashara kuja kumwambia nimeamua kufanya biashara ya kuuza makaa na kuni, akaniambia sawa, nitakujengea kibanda.
Kibanda.
Akajenga hiyo kibanda, alafu baadaye akaja akageuka hiyo biashara sasa akasema ni yake. Sasa ni mimi amenieka tu hapo kwa biashara nimuuzie, ikifika jioni nikuje nimpe pesa.
Mm.
Sasa mimi nikawa navumilia tu. Sasa nikaja nikapigiwa simu nyumbani, mama ameumwa na nyoka. Nikamwambia basi mamangu amenipigia simu ameumwa na nyoka, nataka kwenda nyumbani niende nimuone yuko vipi, manake najua mahali yuko hana mtu. Akaniambia hakuna mahali unaenda, we unakaa tu hapa. Sasa nikamuuliza kwani shida ni nini? Huyu ni mamangu naongelea. Kama wewe hujali familia yako ama hujali mtu yoyote wa kwenu, lakini mimi ndio mtoto mkubwa mpaka nijue kunaendelea nini.
Mm.
Hiyo siku sasa ndo nikawa nimeita vita. Nilipigwa nikiwa mjamzito usiku mzima.
Mm.
Hata nikasaidiwa na majirani. Akaongeleshwa akasema nimesikia na nimeacha. Lakini sasa ikawa ndio mtindo. Kitu kidogo ukiuliza ama ukijaribu kutaka ni vita. Sasa yeye ndo kusema kwa nyumba kila kitu yeye ndo kufanya. Pesa ya makaa yenyewe nikiuza nikimwambia basi hii ndo pesa ya makaa, nataka stock manake stock yangu imepungua. Ananiambia nipe hiyo pesa, nimpe hiyo pesa, anaweza kaa 3 days sina kitu ya kuuza, alafu ndio alete makaa. Sasa ikafikia mahali nikamwambia mama, pesa nilichukua chamani, nafaa kulipa ile pesa. Sasa katika calculation zangu nikiuza gunia moja ya makaa niko na 500 extra. Nitachukua 100 100 katika ile 500 nimpe 400, ile 100 nilipe chama.
Mm.
Sasa ikawa hiyo ni vita. Sasa pesa akija tu akifika kwa nyumba anabumbrusha handbag zote, vipochi, aangalie kama kuna pesa. Sasa mimi ikawa ikifika jioni nikishauza nachukua ile 100 naeka kwa simu. Sasa kumbe sikujua, kumbe hapo ndo nilikuwa nimejikosea. Nikiweka pesa kwa simu akifika ananiitisha simu, nipe simu. Simu pia anaangalia umepigia simu nani, umeongea na nani, umeongea muda gani, na anataka kujua mmeongea nini. Sasa mwishowe mpaka sasa ile nilikuwa nimemwamini kwa sababu ni mtu tumeishi na yeye, mpaka nimemwambia pin yangu ya M-Pesa.
Mhm.
So akawa ana access mpaka M-Pesa kuangalia kuna pesa nani ametuma ama kuna pesa ngapi kwa simu. So akiona kuna pesa ni 100 ni 200 anaituma kwa simu yake bila kuniambia. Mimi mwenyewe napiga hesabu najua by the end of the week niko na 500 ya kupeleka kwa chama.
Mm.
Nikija nikiangalia M-Pesa iko 00. Nikimuuliza ni vita, hadi akapigia simu mamangu akamwambia mtoto wako ni mwizi, ananibia pesa yangu ya biashara akifanyia mambo yake.
Mhm. Mhm. Ulikuwa umemfahamu huyu mtu kabla mjaolewa kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Kwa hivyo mlichumbiana, alikuwa mtu mzuri. Na wazazi wake ni Wakristo? Aha. Sasa kwanza ukaacha kazi. Sasa ukafungua biashara. Sasa yale mahitaji ya nyumbani alikuwa anayashughulikia?
Alikuwa anashughulikia.
Mm. Yaani kuna wakati mwingine sasa mlikuwa mnafurahiana tu, ati akitoka pale kazini hivi na wewe unafurahi kwamba mume wako ameingia. Ehe.
Lakini sasa sijui nini kiligeuka ghafla yani. Akawa mara kwanza kwanza alikuwa anaweza toka kazini arudi mapema ni saa 10, saa 11 akae tu nyumbani, tunapiga story, tucheke, tunapanga tutafanya nini, tutafanya nini. But all of a sudden akawa akitoka anarudi saa 5 usiku, saa 4, saa 6.
Na na hivyo unamsubiri mpaka aje ndio mle pamoja. Na una mimba.
Na niko na mimba. Mpaka mwisho nikamwambia siwezi kusubiri, mimi nitakuwa napika, Nitaregesha mlango, ukikuja utafungua, utaingia, utakula. Mimi nataka nipumzike.
Mm. Sasa wakati alikupiga mara ya kwanza ulikuwa na hiyo mimba ilikuwa imefika miezi gani?
Miezi 6.
Mm. Aha. Anakupiga tu, unapiga nduru na hajali,
Ajali yeye. Amefunga mlango na ndani.
na majirani wanasikia.
Majirani wanasikia, hata landlord alikuwa hapo hapo kwa hiyo nyumba.
Mm.
Ndio sasa ikabidi landlord aje abishe mlango yeye mwenyewe. Ndio akafungua, akiulizwa kunaendelea nini asema hakuna kitu.
Mm.
Sasa ndio mimi nikaitwa na landlord nje, akaniuliza nini kinaendelea. Nikamueleza, akijaribu kuongeleshwa ndo akasema ni kitu kidogo tu, lakini nimesikia, sitampiga tena, sitafanya tena.
Mhm.
Sasa mimi nikajua imeisha. Lakini sasa alivyoanza kuenda na kurudi usiku, nikimuuliza basi kumetokea nini barabarani, mbona umekuja usiku? Hiyo nao ni vita nyingine. Mpaka mwisho akaja akaniambia, haya ni maisha yangu, nimechagua kuishi venye nataka.
Mm.
Ukitaka beba chenye unaweza beba uende.
Mm. Sasa vile biashara ambavyo ulifungua hivyo akavifanya vikakuwa ni vyake
Akafanya ikawa ni yake.
na ukavumilia tu, lakini ulikuwa unaambia mzazi?
Nikavumilia tu hivyo. Nilikuwa namwambia.
Mm. Na mzazi anasema nini?
Sasa mamangu alikuwa ananiambia okay, katika ndoa kuna changamoto. We vumilia tu, tutaomba Mungu tuone kama atajibu.
Mm. Na sasa mambo yale ya kifamilia kama kuomba pamoja, mlikuwa mnafanya hayo?
Tulikuwa tunafanya mwanzo, lakini baadaye kila mtu akawa anajiombea mwenyewe, kila mtu anafanya vitu vyake peke yake. Hata kanisani kila mtu alikuwa anaenda peke yake.
Na mnakutana huko? Na uliambia watu wa kanisa?
Niliambia wengi, niliambia elders, but sasa elders wakasema okay, tutajaribu kufuatilia tujue.
Ehe,
Wakafuatilia, lakini sasa akiulizwa ana dodge.
anahepa. Aha.
Nikakalisha mpaka pasta, nikamwambia. Pasta akasema basi nitakuja mimi mwenyewe nyumbani. Sasa siku pasta akikuja akanipata nimepigwa, nimenyang'anywa simu, niko tu nyumbani kitandani. Akabisha akaingia, akaniuliza kunaendelea nini, nimekupigia simu hupatikani. Nikamwambia simu nimenyang'anywa tangu jana, sijui hata iko wapi. Kwa sababu gani? Sababu nilikuwa nimeweka simu, pesa kwa simu nimtumie mamangu. Ndio hivyo vita vikaja. Haya, pasta akampigia simu, akaja akamuongelesha, akamwambia sawa, nimeacha. Lakini sasa akiongeleshwa na mtu anasema ameacha. Mtu akiondoka amerudi tu vile vile.
Alikuwa anakupiga na nini?
Na mikono tu.
Na fimbo? Makofi. Ule wakati ako sawa kabisa, ulijaribu kumuuliza hasa kwa nini mambo yameenda hivi?
Okay, yeye alikuwa ukimuuliza nakwambia hata mi sijui nini imenifanya.
Mm.
But sasa kuna mahali ilifikia mpaka nikawa naogopa kuuliza anything.
Mm.
Manake unajua ukiuliza the next thing unaweza pigwa tu hapo tayari.
Mm. Lakini chakula, kulipa nyumba, kila kitu.
Analipa vizuri.
Na akiondoka asubuhi anakaa sawa?
Akiondoka asubuhi ako sawa kabisa, ataacha pesa ya kutumia, ameenda ameenda. Saa ile atarudi ndio amerudi.
Hakuwa anakunywa pombe hata?
Hata sikuwahi jua.
Mm. Na wazazi wake sasa, familia yake, uliwajulisha?
Niliwajulisha, lakini sasa nilimpigia simu babake. Babake akawa ananidoji doji, yeye naye akaniambia nitakuja nimuongeleshe, nikamwambia sawa. Kupigia simu mamake kumueleza, mamake akaniambia mimi chenye naweza kuadvise ni uvumilie, ukiona yamekushinda ondoka uende kwenu. Nikamuuliza kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia hata mimi ni mamake huyo kijana, lakini siko kwa boma yao. Mimi pia nilipitia kitu kama hiyo na nikaondoka, nikaenda kwetu, nikaolewa kwingine. So we ukiona huwezi, Ondoka, kimbia, usingoje wakuue.
Oh. Mhm. Hivyo sasa wakati mnachumbiana hukuwa na habari kwamba mama mzazi alikuwa hata ameondoka pale kwao?
Sikuwaijua, nilijua baadaye.
Mhm. Na ulikuwa umetembea pale kwao?
Nilikuwa nimetembea, sasa nikajaribu kuuliza mama yuko wapi, nikaambiwa sasa unajua ni ile nilipewa story ya uongo. Mama aliondoka kwa sababu sijui nini, alitutesa, akatuacha hapa, akafukuzwa, akaenda.
Mhm. Mhm.
Sasa baadaye ndio kuja kumpata huyo mama kumwelezea, ndio akanielezea hiyo story sasa.
Kwa hivyo mkifanya harusi hayuko.
Hayuko.
Na sasa wakati ulikuwa unapitia hizi changamoto zote, umeeleza wazee wa kanisa, umeeleza mchungaji, wamejaribu kumzungumzia, anasema atabadilika. Ni nini kilikuwa kinakuweka hapo? Uliendelea kuvumilia kwa nini?
Sasa ni ile na sasa unajua ni ile kila mtu utakayemwambia anakwambia vumilia, nitaweka hiyo ishu yako kwa maombi, tutaiombea kama Mungu atatoa njia. Sasa unabaki tu unaumia, lakini unavumilia tu.
Mhm. Na hivyo bado ulikuwa unamwamini Mungu na ukaamini kwamba atatatua shida hizi.
Niliamini atatatua.
Mm. Sasa kule kuondoka kwako kulisababishwa na nini kabisa hasa? Unaweza kukumbuka ni nini kilifanyika?
Okay, kuondoka kwangu ilikuwa wakati sasa nimezaa mtoto ako na mwaka mmoja na nusu, nilipata hizo shida bado zinaendelea.
Mhm. Ah.
Sasa hakuna kazi naenda, biashara nimenyang'anywa, niko tu, nikae tu kwa nyumba, siwezi ruhusiwa hata kuongea na jirani nje.
Ah, ilifika hapo sasa. Aha.
Manake nikipatikana naongea na jirani, naambiwa jirani ndo wanakufurisha kichwa. Sasa hakuna kuongea na mtu, ni wewe na nyumbani ndani na mtoto. Mtoto haruhusiwi hata kukaa nje pia. So nikawa niko kama niko jela, lakini niko nyumbani. Hakuna kwenda kwaya, hakuna kwenda popote. Kanisani ni uende Saturday, ikifika saa 7 sermon imeisha, nyumbani. Ukae ndani ya nyumba.
Na yeye
Sasa yeye anabaki huko, sijui atabaki wapi. Lakini ikifika saa 7 nakwambia nyumbani. Natoka na mtoto nikienda nyumbani. Yeye namwacha tu hapo. Sasa sijui after hapo ataenda wapi, manake kurudi nyumbani anaweza rudi hata saa 4 usiku. Sasa wakati mtoto akiwa na mwaka mmoja na nusu, nikaja nyumbani kusalimia. Nikakaa. Sasa akakuja yeye nyumbani.
hapa kwenu.
Akisema
Mhm.
amekuja kunifuata. Sasa mimi nikasema hakuna mahali naenda, niache tu hapa hapa. Nikijaribu kuulizwa ndo nikaeleza hiyo story vile kunaenda. Akasema okay, nimesikia, nisameheni, lakini huyu mtoto wenu mimi huwa nampiga na sababu. Ndo akaulizwa sababu gani huwa unampiga? Akasema huyu ana tabia za kuongeleshana na wanaume, majirani zangu, sijui nini. Hata kuna mahali alishikwa na mwanaume akaulizwa na pasta. Tulikuwa na pasta hiyo siku.
Mm.
Akaulizwa na pasta, ulimshika we mwenyewe? Akasema aliambiwa. Huyo mtu mwenye alisema, tukamuuliza, ye pia aliambiwa. So at the end of the day hakuna mtu mwenye proof ya hiyo kitu. But mama akasema vile ni mara ya kwanza, hizo zingine umepitia but ni kama hujazisema kama hii, wewe amua sasa utarudi, manake amesema amebadilika. Nikamwambia mama sawa, wacha nirudi. Nikabeba mtoto wangu nikarudi.
Ukarudi na yeye.
Kurudi mwezi mmoja ndo nilikaa kwa hiyo nyumba. Sasa imekuwa mtu anaenda, akienda ameenda, anaweza rudi hata kesho ama after 2 days. Hataki kujua, usimpigie simu, usifanye chochote. Sasa nikasema afadhali nitafute basi kazi yoyote ili nijisustain mimi mwenyewe.
Nikatafuta kazi ya salon kwa mama mwingine hapo,
Ukiwa pale sasa.
nikiwa hapo.
Aha.
Sasa nikamwelezea mwenye salon, nikamwambia mimi naja kufanya kazi kwako, lakini naomba ikifika saa 9:30 niwe nimerudi kwa nyumba. Manake hii kazi naifanya lakini siruhusiwi kufanya kazi na sijulikani kama nafanya kazi. Huyo mama akakubali. Sasa nikawa naenda huko nikifanya kazi, ikifika saa 9 nimerudi. Naenda ikifika saa 9 nimerudi. Siku nyingine akaja akanipata siko. Akapiga simu nikamwambia hata niko kwa auntie, narudi tu hapo sasa hivi. Nikatoka nikarudi kwa nyumba. Kurudi sasa akaniambia nilikwambiaje habari za kuzunguka mimi? Nikamwambia sikuwa nimezunguka, nilikuwa nimeenda kwa auntie, amenipigia simu niende nimuone ni mgonjwa. Nikakaa. Sasa hiyo siku nikamuuliza, lakini wewe mbona mimi hata sikuelewi? Ha maisha yako unaenda saa ile unataka kurudi ndo unarudi, saa ile ukienda umeenda, hujui tumeendelea vipi wala tunafanyaje. Ha maisha mpaka lini tutaishi hivi? Akaniambia wewe, nilikwambia maisha yangu ni hayo, ukitaka ukae, hutaki beba chenye unataka kubeba kwa nyumba uende zako. Nikampigia simu mama nikamwambia, mama, nimeambiwa tena nibebe chenye nataka nifanye nini? Niende. Mama akaniambia sawa. Sasa alivyoniambia ni sawa, nikaamka asubuhi nikafanya kazi zangu kama kawaida. Si hata huyu mtu hajali, wacha mimi niondoke kwa amani. Akirudi atapata mimi nimeenda. Nikapack nguo, sasa sijui ni nani alimwambia ninapack. Hakuenda mbali akarudi. Kurudi akanipata nikipack. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia si uliniambia nibebe chenye nataka kubeba niende, manake siwezi kucontrol. Wacha mimi basi niende nyumbani. Sasa ile akawa amekaa tu hapo nje. Nikapack kuelekea kumaliza, kuna kazini ya mamangu akanipigia simu akaniambia niko Pakistan, natamani kukuona. Nataka nije nikusalimia alafu ndio nirudi nyumbani. Sasa ile kumdirect kumwambia basi hapo Pakistan vuka barabara hapo Sabasaba uchukue gari ya Migadini. Amefika kwa mlango. Nani huyo unampigia simu aje huku, unamdirect kuja huku? Nikamuuliza kwani hapa kwako hakuji hata wageni? Sasa kujibu tu hivyo ikawa sasa nimejiletea shida nyingine. Unajibu ujinga, unapiga simu za ujinga ujinga, mimi nakuuliza na unajibu ujinga. Alininyang'anya hiyo simu, hata huyo auntie bado alikuwa anaongea, akaanza kunipiga. Sasa auntie alivyosikia siongei, akaanza kumpigia simu yeye, akamuuliza nilikuwa naongea na bibi yako but sahii haongei, ni nini kimefanyika? Akaanza kumgombeza, wewe ndio unapiga simu, unataka kuja kwangu, unataka kuja kufanya nini? Nyinyi ndio mnamfurisha kichwa. Auntie akamwambia, hayajafikia huko. Sasa mimi niko barabarani, naja paka hapo kwako, unieleze kumeendelea nini. Sasa hiyo alinipiga, akanipasua ear drum, akanishika koo, mpaka majirani ndio wakaja sasa wakasikia mtoto akilia. Wakaja mbio, kufika mlango uko wazi, mtoto analia. Yeye amenikalia, amenishika koo. Sasa majirani wakaanza kupigana naye mpaka wakamtoa. Wakauliza nini mbaya. But kuna mama fulani akasema huyu hata haina haja mmuulize nini kimeendelea.
Mm.
Huyu ni tabia yake, manake si ndio tunaishi naye na sisi ndio huwa tunasikia chenye kinaendelea kila siku. Sasa kitu cha kufanya hapa ni mtafute simu, mtafute means zozote kama anaweza kumbuka na namba ya mtu yoyote wa kwao aje achukuliwe. Manake hapa saa hii ni mchana, tumeona amepigwa hivi. Usiku akilala atamfanyaje? Akiamua kumuua si atamuua tu peke yake. Sasa ndio hapo akapeana simu yangu.
Akakubali, akarudisha.
Alikuwa hata ameiweka kwa meza ndio ikaonekana hiyo simu hapo. Ikachukuliwa, haya ikaangaliwa namba zenye nimepiga, kuna namba zenye nimesave ni watu wa nyumbani, wakaanza kupiga. Sasa wakapigia ankoli yangu wakamwambia kuna shida, mtoto wako ako na shida, kama unaweza patikana uje sahi. Ankoli yangu akasema sahi niko busy, lakini kuna mtu namtuma hapo.
Akatuma mtoto wake, firstborn wake, na anti yangu pia ako almost kufika. Sasa firstborn wake kutumwa, ako kazini, akatoka kazini mbio akaja. Wakifika wakafika wote na ule anti yangu. Wakifika sasa siwezi hata beba mtoto, mkono umeumia, koo imefura mpaka huku, siwezi hata ongea vizuri.
Mhm.
Anti yangu akaniuliza nini kimeendelea. Nikamwelezea. Kazini yangu naye akasema, ah, sasa nani amenipigia simu basi kama uko hali hii? Nikamwambia ni majirani. Ndio jirani mmoja akamuita, akamuuliza unamuitaje huyu msichana? Akamwambia ni dadangu. Akamwambia basi sisi si eti tunamtenganisha na bwanake, lakini twakuomba sana, ondoka naye, kama huyu bwana ako tayari kumrudia, aje nyumbani aeleze kwa nini amempiga kiasi chenye amempiga. Sasa yeye akijaribu kuulizwa anaongea vitu zenye hazieleweki. Oh, yeye anapigia simu watu, mimi sijui anapigia simu nani, sijui anaongelesha nani, ana kazi ya kuniibia pesa zangu, ana kazi ya kuchekacheka na wanaume. Sasa anti yangu akasema mimi nilikuwa nimekuja tu nimsalimie, lakini sasa hivi vile nimemuona siwezi mwacha hapa, naondoka naye, utakuja nyumbani ufanye nini, umchukue nyumbani. Sasa basi wakashindana na anti yangu mpaka akikubali. Sasa ni almost saa 2 usiku,
Mm.
ndio anasema kama ni kuenda basi endeni naye, lakini mtoto wangu mniachie hapa. Mimi nikamwambia afadhali ungeniua tu kabisa, lakini kukuachia mtoto siwezi kuachia. Haya, akasema basi ni sawa, nendeni. Sasa vyombo tunaweka, tukabeba vyombo tukiweka kwa gari, yeye anaenda akishukisha akizificha. Tunaweka suitcase kwa gari, anashukisha akificha. Mpaka jirani mwingine akasema basi nyinyi mtakesha hapa naona. Tukamuuliza kwa nini, akasema basi mnapanga vitu kwa gari lakini zinashukishwa. Haya, ikabidi sasa mimi nikae pale kwa gari, vitu zingine ashaficha. Tukaeka zenye tulieka, nikirudia zingine kazini yangu akaniambia hapana, zenye umepata twende tu na hizo, bora umepata nguo, vitu zingine utaenda kujisort mbele mbele.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akarudi tena mpaka kwa hiyo gari akasema mwanzo hizo suitcase zote zenye amebebea nguo ni zangu, kwa hivyo nataka suitcase zangu. Ikabidi nichukue nguo nimwage kwa gari, kwa floor ya gari. Tukampa suitcase. Tukaanza safari nikikuja nyumbani. Sasa huyo kazini yangu mwenye alikuja kunichukua kwake ni mtu hapa. Kaniambia sasa ni usiku, twendeni mlale pale kwangu, alafu asubuhi mtarauka mmalize safari. Tukaenda tukalala kwa hiyo kazini yangu na hiyo gari. Ilipofika asubuhi akatutafutia zile Nigerian bags. Tukapaki hizo nguo, tukatoka. Tukapanda gari Mtwapa, nikashuka Chumani. Nyanya akaniambia utakaa hapa, mamako nitampigia simu aje akuchukue hapa kama ana haja na wewe kuenda na wewe. Manake anaweza kupeleka huko akaenda akafrustratiwa akakulazimisha ufanye nini, urudi.
Good.
Sasa wewe kaa hapa. Sasa nikakaa kwa nyanya. Sasa sikio sikuwa nimejua imeumia by then.
Mhm.
After kama 2 days nikamwambia nyanya, hii sikio yangu nasikia kuna kitu nzito hapo ndani, sijui ni nini. Sasa nyanya akaniambia wacha nitakuweka mafuta ya nazi, kama kuna mdudu aliingia atatoka.
Mhm.
Sasa akaniweka mafuta ya nazi jioni. Nikalala, kuamka asubuhi sikio yote huku kote ni damu tupu.
Mhm.
Sasa akaniambia hii damu imetoka wapi? Nikamwambia sijui mimi. Akaniambia basi labda ili sikio lina kitu, itabidi tuende hospitali.
Shit.
Haya, nikatoka asubuhi nikaenda hospitali. Sasa nikaenda kwa kliniki yenye ilikuwa hapo karibu. Nikaongea na daktari, daktari akaniambia mpaka nione hilo sikio ndio nijue nitakutibu vipi. Akamulika hiyo sikio alafu akaniambia dada, siwezi tibu hili sikio lako. Chenye utafanya nitakuandikia referral uende district hospital.
Utatibiwa huko. Akaniandikia referral, nikatoka. Sasa niko naenda district hospital. Nikiulizwa sababu ya hili sikio kufanyika hivi nitasema ni nini?
Mm.
Lakini sasa naumia, afadhali niende. Nikatoka nikaenda mpaka district hospital. Kufika hapo mwenye kushughulikia masikio hakuwa. Sasa nikaambiwa na daktari mwingine, nikaambiwa vile unaumia, una maumivu, tutakuandikia daktari mwingine uende umuone, tutampigia simu uende umuone kama atakupa painkillers za like 2 days alafu uje. Nikaenda kwa huyo daktari akaniandikia hizo painkillers, akanidunga sindano. Akaniandikia sindano ya wiki moja. Kila shindano ni 500. Sina hata shilingi kwa mfuko. Nikamwambia huyo daktari, mimi sina pesa. Akaniambia sasa nitakusaidiaje? Nikamwambia naomba tu msaada mmoja kutoka kwako.
Mhm.
Utanidunga sindano for that one week. Halafu pesa yako nitakupa baadaye. Akaniambia sasa mimi nitakuamini vipi? Nikamweleza mahali natoka, chenye kimenipata. Akaniambia okay sawa, nitakufanyia. Sasa nikatibiwa for that one week. Halafu the following week sasa nikaanza kufanya fanya vibarua vibarua, nikalipa hiyo pesa.
Sasa ulikuwa unafanya vibarua gani?
Naenda kwa watu nabisha, kama kuna nguo chafu nifue, ni vyombo chafu nifue ili nipate pesa.
Mm. Na wakati huo sasa sikio lilikuwa limepona vizuri?
Sikio alikuwa bado limepona, ni ile tu maumivu yamepungua.
Mm.
Sasa after that one week akaja akaniambia, sasa wewe nilikuwa nakupa painkillers, enda kwa huyo daktari wa masikio aende ajue sasa imeumia vipi hapo ndani. Kufika kwa daktari wa masikio naye tukasumbuana, niambie shida nini kimefanya sikio liko hivi, maanake sikio ear drum imepasuka. Nikajaribu kuficha, lakini akaniambia hapana, hii ni kupigwa ulipigwa. Nikamwambia ni ukweli nilipigwa. Akaniambia basi kesi kama hii huwa hatu handle mpaka P3. Nikamwambia daktari, najua hizo zote, lakini P3 mimi naumia, kitambo tufuatilie hii kesi mpaka ije iishe ndo nitibiwe, nitakuwa nimeumia zaidi. Naomba tu nitibiwe kama itawezekana. Hiyo kesi nitaachana nayo, nitasamehe na itaisha. Akaniambia basi ili sikio kupona it's a 50-50 chance. Either lipone ama itabidi utafute 91,000 ya operation. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniandikia dawa hapo na sindano. So kila siku naendea sindano tena, kila siku, kila siku.
Mm.
Nikirudi kutoka kwa sindano napumzika kidogo, niende nitafute vibarua. Kama kuna mtu shamba anataka kulimiwa, nitamlimia nipe pesa ya kupata sindano ya kesho. Sasa niko nyumbani nikaomba, nikamwambia Mungu, unajua mahali nimetoka na unajua chenye napitia, sina hata shilingi moja. Niko na mtoto nafaa kulea. Hebu ondoa hii shida niko nayo ili nipambane na hili moja.
Mm. Mm.
Sasa katika ile naendelea na zile sindano na dawa, akaenda akaniandikia dawa nyingine, akaniambia hii dawa utaitumia for 3 months, lakini kwa sababu hauna pesa utanunua dozi kidogo kidogo, hata kama ni tembe tatu tatu, wakisha zikiisha unanunua zingine tatu mpaka dozi iishe. Kamwambia ni sawa. Sasa naendea vibarua nipate pesa niendee dawa zangu. Nikaenda like 1 month, nikarudi nikamwambia sasa nasikia hili sikio ni kama halinisumbui sana vile. Akaniuliza una uhakika? Nikamwambia eh. Akaniambia na ukijaribu kuziba hili lingine, hili lingine unasikia? Nikamwambia nasikia lakini kwa mbali. Akaniambia basi ni kama hii dawa ina respond. So nikaendelea hivyo, hata ile dose sikumaliza. Baada ya miezi miwili nikaenda nikamwambia hili sikio sasa liko sawa, simu naweza receive na ninasikia vizuri. Sasa sijui ni muujiza gani umefanyika.
Mhm.
Akanambia okay, sawa, Lakini in case of any problem utarudi. Kaambia sawa. Nikarudi nyumbani. Sasa niko na shida ya mtoto. Sijui mtoto atakula vipi, sijui ataishi vipi. Siwezi mtegemea nyanya, nyanya hana kazi.
Kwa nini hukuwa unafikiria kuomba mamako pesa?
Okay, nilisema it's my battle, siwezi taka kumfrustrate zaidi. So wacha nipigane mimi kama mimi, nikishindwa sasa naweza mwambia a chip in.
Kumwomba.